Kiazi wewe ningekushika, huu mtaa wenzio wananitambua, sema nimesha kusoma. Takutana boya mmoja wewe. Tulia uone, kiazi mbichi wewe.
Mume wangu, mbona umerudi tu umekaa tu hapa, tunakula nini?
Unakula nini? Mimi unadhani mimi nina kitu mfukoni? Mimi mwenyewe nimetoka msikitini kule, wametoa michango. Wamedai michango, ngeza michango bwana hapa cha msingi, toto 2000 mbili. Wakasema toto 20,000. Yaani kuna 20,000 hizo hizo.
Ka, mume wangu kweli mchango 20,000? Kwa hapa tunakula nini sasa?
Yaani hapo cha kufanya hapo, jambo la kufanya cha msingi tu ni kwenda gengeni. Ukishaenda gengeni pale, ukaambia akupe hela yako utamgea kesho. Mimi sina hela.
Kweli msikitini mume wangu ukatoe kweli 20,000 mchango? Mchango gani huo?
20,000 hainitoshi. Sawa. Kwa hiyo kama vipi nige hiyo 20,000 yote, habari za mke wako mimi usinihadisie kabisa. Kama vipi mpeleke huko sehemu nyingine kamkopee pesa, utaenda kumpa hela kula.
Na unahusu nini?
Pale kuna ujenzi wa vyoo pale. Vyoo havijakamilika. Licha ya ujenzi wa vyoo, ile madrasa ya watoto kule pia nayo inahitaji pesa. Sasa mimi nikiwa kama kamati nitoe shilingi 2000, 5000 inakuwa ni fedha, nikatoa 20,000 yote. Hela nyingine zitakuja siku nyingine.
Hivi mama, anachokipitia dada unakiona kweli? Hapana. Unajua leo asubuhi nimepita pale nyumbani kwa dada. Nimekutwa anapigwa na mume wake. Baadaye namuuliza, hivi dada, shida zote hizo nini? Anasema ni shida za ndoa. Namwambia dada, kwa hiyo umeamuaje? Akasema ni shida za ndoa tu, inabidi tu nivumilie, ni maisha. Mwambie dada, twende tukamwambie mama hivyo. Hata labda mama atatusaidia, atatushauri. Dada akasema achana naye atamudu. Sasa mama, si turudishe hiyo mali ya watu mama, tumrudishe dada akae hapa kwa amani.
Mara uliongea mwanangu, ni mara ya kwanza pia napata hayo malalamiko. Ila mimi kama mzazi sikubaliani eti ya kwamba anateseka irudishwe mahali. Hapana. Siku zote maisha ya ndoa ni kuvumilia. Uvumilivu unatakiwa mkubwa sana kwenye ndoa. Usipokuwa mvumilivu uweze kufikia malengo yako. Utahangaika huku na huku na kubadilisha wanaume ambao wanaume hao hao unafikiri labda huyu atakuwa na unafuu. Kumbe unaweza kukuta yule mwanaume unayemfuata ndo ana balaa kabisa. Ukaona afadhali hata huyu.
Basi inshallah. Kwa hiyo tunafanyaje?
Wewe kama nilivyokuambia, nenda gengeni pale, mwambie bwana kesho hela yako nakupatia, kugie karabwa gila, nakugia na nani nyanya za shilingi 500, utamgea hela yake kesho. Mtu akikaa anaangalia movie mnaanza masuala ya kula. Mimi si nitulie niangalie zangu movie.
Kwa hiyo una njaa?
Wewe sijisikii kula.
Kwa nini usijisikie kula wakati hapa ni kwako?
Yaani sijisikii kula tu na mambo yangu kichwani yananichanganya, wewe unataka tena unichanganya, unakuja kwenye vibe unaanza kuniwashia moto.
Sasa mume wangu, kwani kukuuliza ni vibaya? Niende tena kwa yule mama, unamjua yule mama yule lakini.
Wewe si ndio unamwambia tu akugee hizo nyanya, akugee nyanya za 500. Umeona?
Kama ukishindwa, si unamtuma nani pale anaenda unaweza kuniongea sana bwana, na usha siku tunaona na mapovu tu hapa. Wewe unafikiri 20,000 kiduniani ni kubwa?
Basi sawa, hebu ngoja niende.
Ah, wewe nenda tu sasa, mimi sina hamu ya kula.
Utakula.
Kinachotakiwa ukishamsoma mume wako hapendi nini na anachukia nini, anapenda kitu gani, basi unajitahidi kumfanyia hivyo vitu ili kuepusha vikwazo vidogo vidogo vinavyoleta makwazo ndani ya nyumba na kusababisha ugomvi. Nadhani umenielewa binti yangu. Kwa hiyo kinachotakiwa dada yako huyo, kama anaona mume wake amekuja na hasira, kinachotakiwa yeye aingie ndani atulie na kufanya ibada. Ni mtoto wa Kiislamu yule, yeye afanye ibada. Hawezi kuingia huko chumba cha ibada mwanaume na kumfuata kuanza kumpiga, hapana. Na yeye kama anakuwa na hasira na anampanda mume wake, anatakiwa ashuke. Siku zote si wanawake ni tunatakiwa tushuke tunapoongea na waume zetu. Kwa hiyo ninachokusihi binti yangu, na wewe unapoenda huko kwa dada yako, kamwambie nimeongea na mama, mama amesisitiza kuwa uendelee kuvumilia, maana hata yeye mimi hapa nilipofikia nimekutana na mambo mengi mno, lakini nimevumilia na nimemlea mpaka yeye alipofika hapo. Usifikiri kuwa kana kwamba maisha siku zote yanakuwa mazuri tu, hapana. Unakuta inaweza kaa siku moja ya furaha, zote zinazofuata ni za huzuni, lakini unajitahidi kuvumilia. Sawa mwanangu?
Za saa hizi dada?
Salama.
Kwema?
Kwema, karibu.
Asante. Ile papai shilingi ngapi?
700 700.
Unaweza kunichagulia ambalo gumu gumu halijaiva vizuri?
Eh, yapo kama yote ni wewe tu.
Naomba basi nichagulie moja hapa. Zuri zuri kubwa kama mimi hapa.
Ila.
Ili ndo gumu gumu. Hili sawa. Haya hapa. Hamna sehemu ya kuwekea?
Sema.
Mfuko hivi.
Mfuko hamna. Tabeba hivyo hivyo. Haya, karibu tena.
Haya, asante.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, taqabbali dua. Ya Allah, ya Allah, ya
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam, karibu.
Asante.
Karibu kudumeni.
Tango. Shingapi?
500. Tandee jelo basi, maana hapa sina jelo.
Haya, hamna shida.
Ah. Shoga yangu njoo nikupe ubuyu.
Ubuyu gani tena? Nawe uishi visababu. Uishi maneno.
Nakwambia acha tu. Niko na hapa, niko na washa hapa nikufuatie huko, bora umekuja mwenyewe hapa kibandani.
Niambie rafiki yangu.
Unamjua Sakina?
Sakina? Nampata Sakina.
Nasikia anatembea na bwana wako. Ila na mimi pia nimewashuhudia kwa macho yangu yani.
Bwanangu?
Ndiyo yeye bwana wako.
Bwanangu mume wangu.
Sasa ndio hivyo mume wako yani.
Nawe. Wapi hapo?
Hapo chini hapo.
Sakina huyu.
Ndiyo. Sio hujapishana naye hapa hivi?
Nimepishana naye.
Eh, ndio huyo.
Kwa muda huu alikuwa na mume wangu.
Wangapi waloipenda leo wamekwisha ngamia. Sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa ndugu yangu leo nakuhusia. Pumzi unazovuta rehema zake.